VodacomPremierLeague, kumbukumbu ya Nelson Mandela hapa ni Sumbawanga, Rukwa, Tanzania, ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara raundi ya 10, na leo ni wenyeji Tanzania Prisons wakiwa wanatimua vumbi la nyumbani dhidi ya Ihefu Sports Club, na ni wakati ambako timu zote mbili zinashika hatamu ya kuelekea kwenye eneo la mchezo yenyewe mita 100 ambazo zitakwenda kushuhudia ni nani nani dhidi ya nani leo. Tanzania Prisons na mabadiliko kadha wa kadha kwenye kikosi cha kwanza. Ingizo jipya ni Steve Mwaijala, lakini pia tunashuhudia Hamidu akiwa ni sehemu ya kikosi hiki cha Mayanga, kimwacha nje Samson Bangula na anacheza kama mshambulizi upande wa kushoto, wakati Ihefu amefanya mabadiliko makubwa kuanzia langoni Saka Joseph. Ulinzi umeendelea kubaki na Mando Mkumbwa, Emmanuel Kichiba na Geoffrey Raphael sambamba na Michael Masinda.
Akaruhusu mabao mawili, lakini leo mwalimu amemwamini. Kumbuka sana ni golikipa hodari sana na
Simamia mchezo akisaidiwa na Baraka Haule wa Dar es Salaam kama ilivyokuwa Hamad Rashid, lakini Jafet Kasililwa na kocha Zuberi Katwila, na hapana shaka watakwenda kumwaga burudani iliyo nzuri ukizingatia kwamba walionyesha mchezo safi pia. Ni Florentina Zabron kwa mara ya kwanza kabisa zikikutana kwenye mchezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, Tanzania Prisons dhidi ya Ihefu Sports Club. Karibu kwenye show za VPL, karibu kwenye burudani ya soka la nyumbani. Ni Tanzania Prisons dhidi ya Ihefu Sports Club. Mari Mponda ameopt kwenda moja kwa moja, imekula mtambaa panya, ikirejea tena mchezoni. On target, foul.
man, lakini vile vile second striker, sababu ana uwezo wa kuwachezesha wachezaji wengine, washambuliaji wengine waweze kufunga. Huyo ni Omar Mponda
Inawezekana ikawa ni miongoni mwa vitu ambavyo anajaribu kuvifanya. Mguu moja kwa moja off target.
ambaye kwa kweli unaona kabisa kwamba vijana wa Ihefu wanajaribu kutaka kufanya kama kilichofanyika katika mchezo dhidi ya Mbeya City.
Sabianka, Emmanuel Kichiba amefanikiwa kuwa wa kwanza kufika kwenye hatamu ya mpira, kidhibitiwa vilivyo na Juma Jeremia, kitu kwa kitu.
Chiba ameingia miguu yote miwili akitanguliza mguu wake wa kulia na ile left shoot yake
Fanya Emmanuel Kichiba, cross imeingia ndani aliko Jeremia, nyosha mguu Jeremia Juma Mgunda akimjaribu tena mlinda mlango na ni Ramadhani Bata, hatamu ya mpira akikwama. Juma alichokifanya full stretch, kaucheza kwa kichwa.
kuleta chochote katika lango la timu hii ya Tanzania Prisons. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kwa Jeremiah Juma, ile shuti alivyopiga hivi punde.
Jeremia Juma alinyosha mpira mkali mno,
Kuna jambo atalifanya.
nyosha mguu Ramadhani Bata, nukta chache, kona. Hapana shaka haya hayatamfanya aende nje, itakuwa ni jambo ambalo ni la muda mfupi tu, kama ilivyo majeruhi madogo hapa na pale uwanjani. Zuberi Katwila tayari imemlazimu kufanya badiliko moja ambalo si la kiufundi bali la lazima. Kitenga fair play na Michael Ismail alikwenda akakutana na shughuli ya Hamidu kwa mpira mkubwa mno. Nahodha Kinyozi amefanikiwa kubakisha mchezoni. Daud ameucheza Steve kwa Isaac ameukataa. Ilishafanyika foul, lakini jitihada ya mlinda mlango nayo ilishaonekana ya wazi, akiudhibiti mpira usifanye madhara kwa namna yoyote ile. Jeremia Juma ndiye ambaye alikuwa mwisho.
Wakati Mwaijala akipiga mpira wa adhabu kwa mguu wake wa kushoto,
Joseph Kinyozi, hawa ni Ihefu. Emmanuel Kichiba na cross ya matengenezo imegeuka kuwa cross majanga. Omari Mponda, Geoffrey Kitenga ameucheza tena ndani. Joseph Kinyozi nukta chache. Nurdin Chona walichokifanya ni kucheza pata potea. Tanzania Prisons, Jeremia Kisubi lazimisha Juma Jeremia. Ishaq amekuwa ni mzuri.
ni dhahiri kwamba anapaswa kuwa mkali kwa sababu anajaribu kuzungumza vile vile na wachezaji wake namna gani wanachofanya. Lakini kwa upande wa timu ya Ihefu,
Daud Hamid kwa Michael Ismail, cross imekwenda vizuri. Jeremia Juma kwenye tambaa panya imekwenda nje. Ari Jeremia Juma
Bado anaonekana kuwa msumbufu, lakini hii zote ni juhudi za midfielders wa timu hii ya Tanzania Prisons ikiongozwa na Jumane El Fadhili.
Luisie Mwaijala na kona nyingine ya Tanzania Prison kwenye uelekeo mzuri. Jumane Alfadhili amekataa mlinda mlango Ishaq, nafanya tena kuwa kwenye sehemu salama. Jumane kichwa alichopiga hakikuwa na kasi nzuri sana, licha ya uelekeo wa mpira kwa uko kwenye faida yake. Joseph Kinyozi mbele ya Vedastus Mihambi ameucheza moja kwa moja akiukataa. Jeremia Kisubi. Half time, uwanja wa kumbukumbu ya Nelson Mandela, mchezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara kati ya Tanzania Prison na Ihefu Sports Club. Kijaribu kuangalia namna ambavyo wamepambana Ihefu Football Club, jambo limekuwa si jambo mpaka hivi sasa. Mwanamama akiendelea kuwa hodari na jambo linakamilika kwa mtindo huo. Ni dakika 45 kipindi cha pili. Karibu tena Nelson Mandela. Nani Bata Lambert Sabianka, tachi nzuri sana ndani. Jeremia Juma yuko kwenye eneo nzuri sana. Jeremia Juma amekataa. Isaac Joseph, what a save!
Mpaka hivi sasa yeye ana bao hata moja, wakati Bata tayari ana bao moja. Kwa hiyo naona dhahiri kwamba inabidi mimi nifanye jitihada zote nihakikishe kwamba narejesha heshima yangu ya siku za nyuma.
Fanya safari Godfrey Kitenga, Ihefu akielekea lango la Tanzania Prison. Nukta chache mbele yuko nahodha Joseph Kinyozi na umeanguka kwake vizuri sana akijaribu kuufinya ndani. Matokeo ni goal kick. Jeremia Juma cross majanga ndani kwa Benjamin Asukile. Ramadhani Bata nukta chache kutoka pale alikosimama Ben. Amekataa tena Hamidu Ibata, kichwa cha nyuma nyuma kwa Benjamin Asukile. Wanaendelea kupambana. Ben Asukile on target. Muha peleka mpira mzuri ndani, Godfrey Kitenga, tenga shot ndani, haikwenda kwa nukta yoyote karibu na mlinda mlango, japo ni jaribio la hatari ambalo limetengenezwa na Benjamin Asukile. Mpira ukaishia kwenye mikono yake na mwisho wa siku jambo limekuwa jambo. Line one kwenda kuteta jambo akimshirikisha Florentina Zabron. Fourth official kwenye meza na bench la Ihefu, maelekezo ya hapa na kule. Frey Muha kataa kwenye njia, umemwaga cross nzuri ya Mari Mponda.
Ilikuwa move nzuri sana kwa upande wa timu ya Ihefu. Ukianzia mpira katika mbavu ya kulia na kumkuta Omar Mponda kupiga gula kila kushoto, lakini alikulenga bao, lakini movement ambayo ni nzuri, inapendeza.
Benjamin Asukile, Jeremia Juma, Ramadhani Batau,
Vijana wa Tanzania Prisons kutaka kuonyesha kwamba namna gani tunaweza kujaribu kunyoosha misuli. Hilo nalo linatokea mara kwa mara kwa timu hii, pamoja na Kinyozi wamekuwa wakipiga mipira mbali vile vile kujaribu kuona pengine mpira unaweza kuelekea katika nyavu.
Florentina Zabron amwambia kabisa mlinda mlango Ishaq, iwe ni ya kwanza na ya mwisho. Ukiendelea kupoteza muda bas. Diliko anayefanya Mwalimu Mayanga akimtambulisha mchezoni Marco Gerard Mhilu, badala wake imekuwa ni Lambert Sabianka na Marco Mhilu dhidi ya Polisi. Aliingia akabadilisha jambo. Mari Mponda
Na Mwilu ni mchezaji mzuri.
now Ramadhan Ibata tengeneza cross nzuri, Steve ndani aliko Benjamin Asukile, nafasi kwa Tanzania Prison, mekosa tija licha ya kulala Yombo. Merere kifanyiwa mabadiliko kama sehemu ya mchezo. Godfrey Muha anakwenda kupumzika na nafasi yake inachukuliwa na mlinzi Allen Merere,
Pengine Jolfe Bua muonekano kwamba ni mchezaji ambaye ni mrefu, mara kwa mara anaiwini sana mipira ya juu. Sasa pengine kuna kitu yeye mwalimu amekiona pengine.
na namtambulisha mchezoni Salum Mayanga, Ezekia Mwashalindi tambulishwa Salum Bosco. Salum Bosco ndani aliko nahodha Benjamin Asukile, nukta chache mno. Emmanuel Kichiba akaenda kufanya uokozi, lakini amekunja uso kweli kweli.
Tayari Benjamin alikuwa nyuma yake pale kwamba
Cheza pembeni, Nyosha mguu mkali sana Jeremia Kisubi, super save.
Alilopiga Joseph Kinyozi linaonekana kwamba alijipanga kufanya hivyo kwa sababu kutokana na jitihada anazozifanya hivi sasa kuhakikisha kwamba pengine lazima apate bao siku ya leo.
Hizo nama ni Ihefu. Benjamin Asukile fanikiwa kupenya. Ben Asukile nukta chache. Jumane Alfadhili amenyosha mguu. Ishak Joseph kuona likifanikiwa jambo. Zuberi Katwila ni yeye na benchi lake la ufundi, lakini na saa pia. Mashabiki hao kutoka sehemu mbalimbali za viunga vya Sumbawanga na Rukwa kwa ujumla wakiwa hapa kufurahia burudani hii ya soka la nyumbani. Steve kwenda kavuka kiunzi, Joseph Kinyozi kiutu uzima na kulazimisha hata kunyanyuka, na ni yeye ambaye alikwenda akaweka kizingiti, maana yake alicheza pata potea. Ben Asukile anaipata kasi yake vizuri. Salum Bosco chini chini, ndani kidogo kwenye eneo la hatari. Ben Ezekia Mwashilindi nyosha mguu, Ramadhani Bata nukta chache, naye amefanya nini? Ni kama hakuwa na uhakika. Bunduki kali ambayo alikuwa ameilenga Ramadhani Bata haikujaa mguuni, na mwisho wa siku bado anaambua patupu.
Ni kweli kabisa haikuja mguuni katika mguu wake Ibata, kwa sababu unaona dhahiri kwamba ilikuwa nafasi ya wazi kabisa kwake.
Ben Asukile imekuwa ngumu kwake kupita mbele Emmanuel Kichiba, kwenda katinga vizuri kwenye miguu, kataa Michael Ismail, kichwa cha nyuma nyuma. Ramadhan Ibata amekuwa msumbufu sana leo. Michael Ismail, setup nzuri sana. Gerard! Mwana kulitaka mwana kulipata. Marco Gerard Mhilu. Hii ni jioni ya baraka kwa Tanzania Prisons. Hii ni jioni mujarab. Hii ni jioni nzuri sana kwa Marco Gerard Mhilu. Bao la kwanza la msimu, bao la saba la Tanzania Prisons kwa msimu huu, na ni nyundo ngumu, nyundo kali mno ambayo anaangushiwa Ihefu Sports Club. Macho kuona Ramadhan Ibata na kazi nzuri sana, akamwangalia Michael Ismail, hakuwa na hiana, macho yake kana upande wa pili kusimama Marco Gerard. Nani yeye kwenye eneo lile asiweke kule. Tanzania Prisons moja la juu inazidi kuwa tam. Mbise hama upande wa pili, Mando Mkumbwa, Michael Ismail kwa mara nyingine tena aliko Marco Gerard, Marco Gerard Mhilu, bado Salum Bosco na Ramadhani Bata, Pasek Sigino, Marco Gerard full time, Nelson Mandela, na ni Tanzania Prisons na alama tatu muhimu za mchezo, si mwingine Marco Gerard Mhilu. Kazi nzuri sana ikifanyika mchezoni kwenye nafasi ya jioni hii ambayo alipishana nayo nukta chache. Salum Bosco akatengeneza mpira ambao almanusra Ramadhan Ibata afanye vitu nipendavyo kwenye video. Nitakuwa akiangalia sana vile ambavyo huwa anacheza kawaida nikiwa kwenye timu yangu ile under 17, na mwisho wa siku jambo limekamilika hivyo, akitoa pole kwa Masinda. Kimo changu kidogo, inawezekana pia umri ukawa mdogo, lakini nilipita walipokuwa wamesimama nikaweka kambani. Uniwie radhi, ni faida kwa timu. Ndivyo ambavyo imekamilika dakika 90. Asante Nyanda za Juu Kusini, asante Sumbawanga, asante Mbeya. Kwa niaba ya timu nzima tukutane Dar es Salaam kwenye dabi, Simba wakiwa ugenini dhidi ya Young Africans. Niko na senior Tom Chilala, mini under 17 Hashim Ibwe. Safari Dar es Salaam kwa usalama na Ali Maunga, kwa heri.